Katika jambo la 10 miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kuzuiwa na kutokukubaliwa dua zetu, inshaghaltum biuyubi ghairikum wa nasitum uyubakum. Ndugu zangu Waislamu, katika wakati huu tulionao leo, mambo yamekorogeka mengi sana, na watu baadhi yao wameichukua dini na kuifanya kama chama. Wameichukua dini na kuifanya kama chama. Baadaye wakachukua zile sheria za dini kama kwamba ni sheria za baba zao na mama zao. Wana haki na uhuru wa kufanya wanavyotaka wao na kuwahukumu watu namna wanavyotaka wao. Wameacha mambo ya msingi, wameacha kujikurubisha wao wenyewe kwa Allah na kuangalia jamaa zao na kurekebisha kasoro zao. Wao wana kasoro chungu mzima kama ada ya binadamu ilivyo, lakini hawaoni hayo, wanayaona ya wengine. Sasa kilichokuwa na kusudia kukizungumza hapa ni mada endelevu hii, na kigusa kidogo tu ili muondoke na huu ujumbe. Leo unawakuta mashekhe wa sunna tangu asili yao wanakochimbuka wanaitetea sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hawajawahi kwenda kinyume katika aqida na mafundisho yoyote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hawajawahi kwenda kinyume hata siku moja na as-salafu as-salih. Lakini pamoja na hayo wanatokezea watu, ndugu zetu Waislamu, watu wa sunna tunawapenda, lakini wanafanya tanattu, wanazidi na kukiuka vile viwango ambavyo walitakiwa waishie mule, na kujipa vibali na kuichukua sheria kuifanya iko katika mikono yao. Wao peke yao ndio wanafahamu nani anafaa nani hafai. Wamekuja na mfumo ambao uko kinyume kabisa na mifumo ya wanawavyuoni tunaowafahamu sisi, wanawachuoni ambao ni tegemezi la umma, ni tegemeo la umma. Hakuna mwanawachuoni hata mmoja uliyekuwa una uwezo wa kumnasibisha na kumleta ukaichukua dawa yake katika miaka yote aliyoishi katika dawa ukaifananisha na upuuzi ambao wanaufanya ndugu zetu leo katika kuwafanyia watu radi bila ya haki au wasiostahiki kufanyiwa radi. Hichi ni kitendo kimoja kibaya sana ndugu zangu. Bainana wa bainakum kitab Allah. Ukimwona mtu kaenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aqida, katika asli, katika iman, basi naam, mfuate, mrekebishe, muulize, mtake maelezo kwa undani. Atakupa vielelezo vyake, mimi nimefanya hivi, nimesema hivi kwa sababu 1, 2, 3. Katika majibu yake ndio utabaini kuna makosa au hakuna makosa. Kuna makosa, basi mwambie, e bwana, hivi sivyo, usawa ni huu na huu na huu, kwa ushahidi huu na huu na huu. Lakini katika masaili ambayo ni mapana, upo wasaa wa mtu kuangalia kwa mujibu wa maelezo na nususu za kisheria, mimi sijazuiwa kupita hivi, au kwa sababu mtu hakubaliani na wewe katika baadhi ya mambo. Sisi hatupingani nao kwenye mambo mengi, sisi tunawapinga na kuenda kinyume nao ndugu zetu katika upande wa tabdia na tadlil, kuwafanya watu ni wapotofu au ni wazushi au ni watu hizbiyun, hali ya kuwa hawako katika sifa hizo, bali wao ni wenye kupingana na sifa hizo. Sasa ndugu zangu Waislamu, tusishughulike na aibu za watu katika upande wa dini kwa utaratibu ambao sisi tunaona ni aibu, lakini kiuhakika na kiuhalisia sio aibu. Tukajisahau sisi wenyewe au tukatoa udhuru wa kimatashi, hawa iko mbele kuliko misingi ya kidalili ilivyo. Tumcheni Allah ndugu zangu Waislamu, na tudili na nafsi zetu kwanza. Zina mapungufu mengi nafsi zetu, zinahitaji kurekebishwa, bado hazijanyooka.
Na tudili na wale ambao inastahiki kisheria kudili nao, na sio kudili na watu ambao sio haki kudili nao katika kuwajeruhi na kuwatoa thamani na kuwashusha thamani mbele za watu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، enyi waja wa Allah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Allah anaamrisha uadilifu katika kila sekta na kila jambo. Wal ihsan, na kufanyiana wema, kufanyiana mazuri, kufanyiana ihsan. Wa ita idhil qurba, na kukaa na jamaa zetu na kuwafanyia mazuri jamaa zetu wa karibu na kuto kuwafanyia shari. Wa yanha anil fahshai, na anakataza Allah kuyaendea na kuyafanya mambo machafu au kuyatengeneza mambo machafu ukawasababishia watu wengine ukayafanya. Wa yanha anil fahshai wal munkari, na mambo maovu, wal baghi, na dhulma na jeuri. Allah azza wa jalla anakataza kufanyia na dhulma na anakataza kufanyia na jeuri. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun fadhkuru llaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum rahimakumullah.